Kwa hiyo majira yale yalikuwa yamebeba kitu katika ulimwengu wa roho. Yanapofunuliwa majira ya wewe kutoka kwenye hatua moja na kuchanua kwenda kwenye hatua nyingine, katika ulimwengu wa roho adui huwa anainua vita kama vizuizi. Majira ya kuchanua huwa yanaambatana na majira ya vita. Lakini usipokuwa kwenye majira ya kuchanua, upo kwenye majira ya kawaida, hauoni trouble, vizuizi unavyokutana navyo, maisha yanakuwa mepesi tu. Lakini kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine kunakuwa na vita ya lango la muda kwenye eneo la majira uliopo. Kwa kipindi hiki usikichukulie kipindi cha kawaida, ni kipindi ambacho kanisa lilikuwa linachanua. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa ni kuchanua kwa kanisa. Ndio maana kipengele cha pili tutaangalia baadhi ya watu, lakini kilichokuwa kinatafutwa ni baadhi ya watu, si kwamba walikuwa wanahitajika wao. Herode alikuwa hana shida na kina Petro. Herode alikuwa na shida, hataki kuona kuchanua kwa kanisa. Kwa hiyo anajua ninahitaji kudiri na watu fulani ambao nikidiri nao ili kanisa haliwezi kufika mahali popote. Kwa kwenye yale majira, kwa sababu alifanya mara ya kwanza ikawapendezesha Wayahudi, akarudia tena mara ya pili kwenye majira yale yale. Kwa tafsiri yake ni kwamba majira ya kwanza uharibifu ulitokea kwa sababu kanisa halikuomba. Na kama liliomba, halikuomba kwa juhudi kama lilivyomwombea Petro kwa juhudi. Kwa nini mara ya kwanza Yakobo aliuawa, lakini mara ya pili Petro hakuuawa, lakini wote walishikwa na mtu huyo mmoja? Maana yake Biblia inatuonyesha utofauti ulikuwa kwenye lile neno la juhudi. Majira yale yaliyopita hawakumbeba Yakobo kwa juhudi. Kama usipokuwa makini ukianza kufuatilia, unaona mbona nimesemeshwa na watumishi kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa neema, lakini ninavyouangalia hauna tofauti na mwaka uliopita. Alafu naona kama napita vile vile kwenye madeni yale yale, kwenye hali zile zile, mbona kama ninaona maisha ni yale yale. Sasa unisikilize, kitu Mungu anataka kutupandia hapa. Ni kweli majira yaliyopita kulikuwa na uharibifu. Saizi we have to check. Tuliomba, ila mwaka huu tutaomba kwa mzigo. Maana yake mpaka something happen, mpaka tuone kitu kinatokea. Kinachotufanya tuombe kwa mzigo nini? Tumeziona dalili. Kama tulivyopita mwaka jana, kuna mfanano pia na mwaka huu tutapita vile vile. Na sasa hatuko tayari uharibifu tuliouona mwaka jana wa madeni, wa mateso, wa maumivu, hatuko tayari kuona uharibifu huo ukitokea tena msimu huu.